Ni mechi yenye mahitaji makubwa, lakini kwa msingi na kwa umuhimu wake Young Africans wanazihitaji alama tatu kuliko kitu chochote kile.
Hawana choice.
Moja kati ya changamoto kubwa ambayo Yanga wamekuwa nayo ni kuujaza ule uwanja kwenye mechi muhimu, na mashabiki wa Yanga wamekuwa wanaonekana kwenye mechi ambazo zinahitaji ama inatokea wanahitaji matokeo na ikawekwa bure, uwanja unajaa. Lakini hivi kwa mtindo wa kuuza tiketi imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Wape neno, na shida ni nini?
Shida ya Yanga kwa upande wa mashabiki ni wanashindwa kujitoa. Sio kwamba haipendi klabu yao, sio kwamba eti hawana mapenzi ya dhati na klabu yao, lakini kujitoa kumekuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Yanga kwenda kujaza uwanja. Ukifuatilia upande wa mtani, wao imekuwa ni tofauti, wanajitoa. Yaani wao wameamua kujitoa. Timu ifanye vibaya, timu ifanye vizuri, wao utaona uwanjani. Lakini upande wa Yanga ni kama wana acha kujitoa kwenye klabu yao na kubaki kutazama michezo muhimu wakiwa nyumbani, kitu ambacho kinapunguza nguvu kwa upande wa wachezaji. Kwa sababu shabiki akiwepo uwanjani na wakijaa, mchezaji anapata nguvu pia ya kupambana uwanjani. Pia inapunguza nguvu kwenye upande wa mapato ya klabu. Uwanja ukijaa hauingii bure, kuna viingilio ambavyo shabiki atatoa. Wakipata milioni 600 kutokana na viingilio inaenda upande wa klabu, vinafanyika vitu vingine ambavyo vilikuwa vifanyiki katika nyakati hizo ambazo vitakiwa vifanyike. Kwa hiyo naona kabisa eneo la kujitoa kwa upande wa mashabiki wa Yanga limekuwa ni eneo ambalo linawasumbua kwa kiwango kikubwa sana. Kitu
Dimbani. Dimbani.